Hivi kidogo issue ya maadili imekuwa ni swala la kimjadala, limekuwa ni swala ambalo halina mwafaka kidogo wa kitaifa, lakini mimi naona naitumia vyema elimu yangu kuhakikisha mimi na vijana wenzangu ambao naishi nao tuna behave katika msingi ambao upo katika kulingana na utamaduni wetu, upo kikatiba, upo katika miongozo ya dini. Pia kwa upande wangu mimi kuhusu swala la elimu nalitumia katika kwa kutazama fursa na kuangalia, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa ufunguo wa maisha maana yake unatukomboa kifikra, kimtazamo. Kwa hiyo elimu inasaidia kutazama fursa zilizopo mtaani, kuweza kuzitumia vyema, kujikwamua kimaisha, aidha kwa upande wangu mimi binafsi, familia na taifa kwa ujumla. Pia naitumia elimu kuweza kutengeneza mashirikiano yaliyo mema mimi na watu ambao tupo katika jamii, kuhakikisha tunapiga hatua. Pia katika masuala ya uongozi pia siko nyuma sana, naitumia elimu yangu kuweza kukua kama mtu ambaye naongoza njia kwa watu wengine. Kwa hiyo katika hilo, kwa mfano sasa hivi tumeshuhudia pia serikali yetu imeanzisha sera ya Building Better Tomorrow kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanajiajiri kupitia kilimo, ambao tumeona nani waziri wa kilimo ni ndugu Bashe nani anainadi. Pia hata tumeona nani mwenyekiti wa vijana taifa ndugu Mohamed Ali Kawaida amezungumza na amezunguka kwenye miradi. Kwa kupitia elimu yangu mimi pia nawaeleza vijana tuweze kutazama zile fursa zilizopo mtaani, tuweze kuzitumia vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Asante sana. Sasa tunaangalia kwamba katika nchi yetu hii kuna baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo zinatokea hususan ni katika masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Tumeangalia matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Wewe una lipi la kuwashauri watu au watazamaji wanaokusikiliza katika chaneli ya Bigambo TV juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake?
Ndiyo. Hakika kama ulivyotangulia ndugu mtangazaji kusema hapo awali kwamba hili tatizo limekuwa changamoto sana katika nchi yetu Tanzania, japokuwa kwa sasa hivi kidogo serikali yetu inajitahidi kuweza kulitatua hili tatizo, kwa sababu tukishangaa nyuma, yani kipindi cha nyuma huko hivi naona na tukalinganisha kwa sasa hivi ni tofauti sana. Mfano labda swala la ukeketaji hili hapa ilikuwa ni unyanyasaji zaidi katika nchi yetu Tanzania, ambapo ilikuwa limekisiri, ilikuwa ni tatizo sana, ambapo tunaona wanawake walikuwa wanakeketwa, unaona. Mbali na hivyo tunaona kulikuwa na wanawake walikuwa wananyimwa vitu vya msingi, unaona. Kwa sasa hivi labda naweza nikasema kuna swala mtambuka ambalo kidogo limekuwa challenge, yani limekuwa ni tatizo sana katika nchi yetu Tanzania, ambao ni unyanyasaji, na maanisha ndoa za utotoni, naona. Hili tatizo limekuwa tatizo kubwa sana, ambapo watoto, naona, watoto wadogo chini ya miaka 18 wa kike na maanisha, naona, nakuta wanabeba ujauzito, naona. Wakibeba ujauzito alafu wanatelekezwa, naona. Kwa maana hiyo ndoto walizokuwa nazo zinakuwa zimekatishwa. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba labda vijana kama vijana wa kike na wa kiume kidogo tuweze kushirikiana sote kwa pamoja kujitambua sisi kama sisi, naona, ya katika kupinga swala zima la nini la unyanyasaji, especially ndoa za utotoni, naona. Kwa sababu tunapofanya vile, naona tunakuwa tumekatisha ndoto za nani, za mtoto wa kike, ambapo mtoto wake tunaona ni superwoman, malkia wa nguvu, naona ya. Kwa hiyo kumbe ni lazima tuweze kujitambua, naona, na kupinga hilo swala, naona. Kwa hiyo naweza nikasema labda hivi upande wa serikali, serikali yetu inajitahidi sana kuweza kufanya nini, kupambana na hili tatizo. Tunaona serikali yetu inawashirikisha wadau wa maendeleo kama vile labda mapadili, mashehe, kukemea swala zima la dhidi ya yani na unyanyasaji dhidi ya nani, ya watoto wa kike, na maanisha wanawake kwa ujumla, naona. Kwa hiyo vijana kama vijana, mimi naweza nikasema hivi, tuwe makini katika hilo swala. Tunapoona unyanyasaji, naona, wa watoto wa kike unatendeka, unaona, lazima tusimame katika mstari wa mbele kuweza kuripoti hilo swala, na binafsi tu, yani tuwe na ile shauku ya kwamba hiki kitu anachokifanya kidogo sio vizuri. Vile vile na watoto wa kike, na maanisha dada zetu, mama zetu, naona superwoman, malkia wa nguvu, naona Yes, ni lazima kidogo wajitambue, unaona, ili kufanya nini, ili kuweza kupingana na hiki kitu na kwa ajili ya maendeleo ya taifa na kwa maendeleo yao.
Asante sana. Aise, kwa kweli tunaendelea kupata mambo motomoto na baadhi ya wadau ambao wamekuja kunitembelea hapa katika media zetu za Bigambo TV. Bwana Kija, wewe una ndoto gani hapo baadaye Mwenyezi Mungu akikusaidia?
Ndio ndugu mtangazaji.
Una ndoto za kuwa nani?
For sure kwa upande wangu mimi ndoto zangu kubwa ni kuhakikisha naitumikia jamii yangu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi huwa naomba Mwenyezi Mungu anilinde niweze kuisaidia jamii yangu katika kuondokana matatizo yanayoikumba jamii kama umaskini, kutokujielewa. Hasa katika labda naamini nitakuja kuwa kiongozi, kwa hiyo itategemea na kada ambapo pengine Mwenyezi Mungu atanifungulia njia.
Kuna kiongozi una wish kuwa rais, waziri, mbunge, DC, RC au nani?
Ndugu mtangazaji, ni swali zuri ambalo pengine lipo katika mfumo mtazamo wa challenge. Kwanza nirejee katika nature ya mwanadamu. Siku zote mwanadamu, katika nature ya mwanadamu huwa tunasema ni rational human being, kwamba ni mtu ambaye huwa anafanya uchambuzi wa cost, yani analyze cost and the benefit. Kwa upande wangu mimi, nafasi yote itakayokuja ambayo nitakawa na uwezo wa kuwafikia wananchi, kuwatumikia, nitamshukuru Mwenyezi Mungu, iwe kubwa iwe ndogo, mimi sitoipinga kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mpaji. Hata kama nikiwa rais, nikiwa waziri, nikiwa mbunge, nikiwa diwani, nikiwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, nafasi yote mimi nitaitumikia kwa sababu lengo ni kuwasaidia wananchi, haijalishi katika ukubwa au udogo wa nafasi. Kwa hiyo nashukuru.
Best wishes. Mungu akubariki sana. Ndio, Bwana Boniface, na wewe una ndoto za kuwa nani hapo baadaye?
Aisee, ni swali zuri sana upande wangu, lakini vile vile mimi na ndoto ya kumtumikia mwananchi, kwa maana hiyo kuwa kiongozi. I wish kama Mwenyezi Mungu akinisaidia, ndoto yangu ikawa ya kweli. Natamani kuwa kijana mzalendo sana, kiongozi mzalendo sana, kumsaidia mwananchi wa hali ya chini, naona, ili aweze kujikwamua na hiyo hali. Kwa maana hiyo nitaangalia labda swala zima la unyanyasaji, naona, yani mwananchi anapata haki yake ya msingi, naona, kama mwananchi katika nchi yetu ya Tanzania, naona. Kwa kweli kwa ufupi naweza nikasema mimi I wish nije kuwa kiongozi ambaye nitakuwa mwajiliwa wa wananchi, niwatumikie wananchi, naona, katika misingi na haki.
Okay.
Hivyo tu naweza nikasema, ndugu mtangazaji Musa.
Asante sana. Kama mnavyoangalia jamani, watazamaji wa Bigambo TV, na hapa nipo na wageni wangu. Tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya siasa, uchumi pamoja na mambo mbalimbali, na wamejaribu kuwaelezea na kufafanua mambo mengi sana ambayo yanatokea katika jamii yetu ya Tanzania. Lakini pia wanaendelea kuisapoti serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na wamesema kwamba wataendelea kushikamana na serikali yetu na kuiunga mkono katika masuala yote mbalimbali, kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi. Tunapoelekea mwishoni, mna lipi la kuaga watazamaji wanaokusikiliza hapo katika chaneli yetu ya Musa Bigambo TV?
Kwa upande wangu mimi kitu ambacho pengine vitu ambavyo ningesema ni kuwaomba tu wananchi tuendelee kuendeleza tunu au amali za taifa, masuala ya ulinzi, amani na usalama. Pia kitu kingine tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda katika maisha yetu, hasa katika kulinda utamaduni wetu, katika maisha ya maadili. Vijana wetu siku hizi wanakuwa katika msingi ambao sio rafiki katika maadili, waweze kuishi kulingana na tamaduni zetu. Pia kingine tuendelee kupambana ili kuweza kuondokana na hali ngumu ya maisha, umaskini uliopo katika taifa letu, hata katika hali ngumu iliyopo. Kwa hiyo tuweze kupambana, kila mmoja aweze kuinuka katika maslahi ya kwake binafsi, jamii na taifa kwa ujumla. Pia tuheshimu misingi ya kikatiba, sheria na utawala bora ambao katika nchi yetu, na mimi tutafika, kwa sababu lengo kubwa ni kufika katika nchi ya ahadi ambayo pengine kila mmoja anaifikiria. Tukishirikiana na serikali tutakuwa kitu kimoja na tutaenjoy pamoja. Nashukuru sana.
Asante sana Bwana Kija, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Bwana Boniface, na wewe una lipi la kuambia watazamaji la kuaga katika tunapoendelea kumaliza kipindi chetu hiki? Jaribu kutumia dakika moja tu.
Sawa sawa. Ya upande wangu mimi labda yani nawaasa au nawashauri wananchi, haswa vijana, tuwe wazalendo, naona, tuwe na mwamko, yani tusubutu, naona, kuweza kufanya vitu ambavyo vitatusaidia kujenga nchi yetu, tuepukane na vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Mfano mzuri, na kushukuru ndugu yangu wewe Musa Bigambo, mimi una chaneli yako ambayo ni pendwa sana, Bigambo TV, ambao kidogo inasaidia kufikisha ujumbe kwa jamii nzima, unaona, kuhusiana na vijana na maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima vijana tuwe wazalendo na wabunifu katika kuweza kuendeleza taifa letu Tanzania.
Asante sana ndugu mtazamaji, na hapa ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu ambacho tulikuwa tukizungumzia masuala ya maendeleo, siasa pamoja na uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Na nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejitahidi sana katika masuala ya kimaendeleo. Tunaona miradi mingi sana inaendelea, lakini pia tunaangalia elimu inaenda vizuri, masuala ya afya pamoja na mambo mengine ambayo sisi wenyewe wa Tanzania ni mashahidi. Kwa hivyo bwana, serikali yetu tunasema big up sana. Bigambo TV tupo pamoja na nyinyi kuendelea kushikamana katika mambo yote. Ninawashukuru sana wageni wangu ambao kwa kweli leo mmenifurahisha kwa kweli, lakini pia Watanzania wanaowasikiliza hapo nao wamefurahi sana kutokana na madini makubwa ambayo wameyasikia kutoka kwenu.
Niwashukuru sana na endeleeni kuwa na sisi katika kipindi kingine.